Друг ушел.
Inabidi afanye mashambulizi. Kutokana na information aliyoipata ataamua either atumie artillery. Artillery advantage yake kwanza, kama operators wa EW warfare wako vizuri, wanaweza wakaihack na kuicontrol na kuishusha. Sasa hii ni moja ya layers ya electronic warfare au counter drone warfare. Tunaingia kwenye level ya pili. So unamkimbiza kwa kadri ya kumuona, na ndio maana kwenye either kwenye intelligence au kwenye vitu, kwenye operations kama hii, command center itakuuliza, do you have eye contact? Je, unamuona na macho yako? Au kama ni drone wanauliza, do you have a visual?
Друг ушел.
Drone warfare. Ila kama kawaida yetu tunamtanguliza Mungu kwa salamu. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Ambao wote ni wazima tunamshukuru Mungu, ambao tuna mitihani wote kwa pamoja tunaombea Mungu awafanyie wepesi na kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atusimamie na azidi kutubariki. Drone warfare, vita vinavyoendelea Ukraine ni aina ya vita ambavyo havijawahi kupiganwa. Ukraine ni sura tu, ila anaendesha vita ni Marekani, UK, Ufaransa, Ujerumani, Poland na nchi zingine za NATO. Maana yake ni kwamba NATO anapata nafasi ya kupigana na kusoma mbinu za Mrusi indirectly, pamoja na silaha zake, defenses na offenses capability zake, uwezo wake. Ila pia ni hivyo hivyo kwa Mrusi dhidi ya NATO, anasoma uwezo, capability yao ya vita. It's a two-way affair, ni barabara inayoenda njia mbili. Matokeo yake ni kwamba hivi vita ni high-tech warfare. Vita vime-evolve kutoka conventional to high-tech. Na maanisha nini? Vita vime-evolve kutoka kupigana vita vya kawaida ambavyo tumevizoea kuja vita ambavyo ni high-tech, ambavyo teknolojia ya hali ya juu na kwa kiasi kikubwa teknolojia ambayo hapo nyuma ilikuwa haijawahi kutumiwa, au kama imetumiwa ni kidogo sana, sio kwa scale hii, sio kwa ukubwa huu. Ila evolution kubwa sana iliyokuwa ya kushangaza ni drone warfare, pamoja na evolution yake ndani ya kipindi kama miaka miwili mpaka miaka miwili na nusu. Of course kuna vita vingine tumeona air to air, tumeona ground to ground, tumeona tank to tank, tumeona 8 tank, tumeona defensive capabilities za kila nchi, tumeona electronic warfare, ISR, intelligence, surveillance na reconnaissance. Kwa hivyo vita vimekuwa ni vya hali ya juu sana. Ila kama tulivyosema, evolution kubwa imekuwa upande wa drone warfare. Wakati vita vinaanza, Ukraine alikuwa na Bayraktar TB2 drones ambazo miezi sio mingi iliyopita ziliamua vita vya Nagorno-Karabakh kati ya Armenia na Azerbaijan. Na mwanzo hizi Bayraktar zilikuwa effective. Mrusi aka-adapt, akawa anazitungua at will, na sasa hivi hazisikiki tena. Na hii ndo kitu ambacho natakiwa ujue. Hakunaga wonder weapon. Utakuja utaintroduce silaha mpya ambayo adui yako alikuwa hajawahi kukutana nayo. Mtu kama Colonel Doug McGregor anakuambia silaha mpya ina kama miezi 6 kabla adui hajaisoma na kuadapt jinsi ya kudeal nayo. So mwanzo Bayraktar ilikuwa effective, lakini sasa hivi haipo tena. Nchi ambayo ilikuwa inaongoza mpaka wakati vita vinaanza hivi, nchi ambayo ilikuwa inaongoza kwa kuwa na vifaru vingi ilikuwa ni Mrusi. Mwanzo nchi za NATO zilimpa Ukraine maelfu ya ATGM, anti-tank guided missiles, kuanzia Javelin, Charles Gustav, NLAWS na zingine nyingi. Na Mrusi alikuwa na Kornet. So vita dhidi ya tanks, tanks warfare vilikuwa asilimia kubwa vinaamuliwa na ATGM, either launch kutoka kwenye shoulder au kutoka kwenye helicopters ambazo ni za close support, au kutoka kwenye close support aircraft kama Su-25 ambazo wote wanazo. Marekani anayo A-10 Warthog na aina tofauti zingine za ATGM. Sasa hizi zinahitaji direct line of sight for target acquisition. Yani inahitaji uione tanki moja kwa moja ili ulock na ufire ATGM ambayo ni fire and forget. So ilikuwa inahitaji direct line of sight kwa ajili ya target acquisition and lock, ambayo pia ni hatari kwa operator kwa sababu unakuwa pia kwa adui pia unakuwa within line of sight. Ila sasa hivi adui mkubwa wa vifaru ni drones, na ambazo zime stand out kwa kiasi kikubwa sana ni za Mrusi ambazo ni Lancet. Sasa hivi badala ya ATGM au badala ya missiles, long range drones zinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, gharama ndogo na accuracy kubwa.
Ambazo zime stand out kwa kiasi kikubwa sana ni Shahed drones. Zimekuwa developed and supplied na Muiran, alafu Mrusi pia ana manufacturing capability. Kwa hiyo na yeye ameanzisha kuzi manufacture, yani kuzitengeneza locally mwenyewe ndani ya Urusi, na ameongeza capability zake kuzifanya ziwe more effective. Drones kuna aina nyingi, ila nitakugusia baadhi. Category ya kwanza ya drones ni reconnaissance drones. Hizi zinakuwa zina kamera, zina sensors, zina signal collection equipment ambazo ni maarufu zaidi kwenye reconnaissance drones ni RQ4, nickname yake ni Global Hawk ya Marekani, pamoja na MQ9 Reaper. Hizi ndo maarufu zaidi ambazo ziko more effective kwenye reconnaissance. Sasa reconnaissance drone kazi yake ni nini? Kazi yake ni kufanya ushushushu au kucollect intelligence, kwenda kupiga picha, troop movement, wanajeshi wanaenda wapi, vifaa viko wapi, wanatumia supply route gani, wamejificha wapi, kambi zao ziko wapi, signal ambayo wanatumia. Kwa hiyo kazi yake ni kukusanya information intelligence na kurelay back na kuzituma kwa command and control center. Then tunaingia kwenye combat drones. Kazi zake ni kushambulia zaidi. Hizi zinakuwa zina target acquisition equipment. Target acquisition equipment ni vifaa ambavyo kazi yake ni kutafuta shabaha na kulock ili mashambulizi yaweze kufikia katika sehemu husika au katika target husika. Na zipo za aina mbili. Kuna ambazo ni one way aka suicide drones. Na maanisha nini? Yaani hizi zikienda huwa hazirudi. Ni drones za kujitoa muhanga. Na ndio maana zinaitwa kamikaze drones kwa sababu zinatokana na mbinu ambayo ilikuwa inatumiwa na Mjapan kwenye vita vikuu vya dunia. Walikuwa wanatumia ndege zao zinaenda kupiga meli za Marekani na pilot anafia pale pale. Kwa hiyo hizi zinatumika kama strike delivery, zinakuwa zina vilipuzi zinaenda kulipukia pale. Na mfano mkubwa sana wa one way or suicide drones ni Shahed au Lancet. Na kuna kitu ambao wanakiita ambacho ni FPV, first person view. Anaicontrol ndo anaiona directly bila kuwa na mtu kati. Alafu kuna strike delivery drones ambazo ni two way, zinaenda sehemu husika, zinafanya mashambulizi alafu zinarudi. Na ambazo ni maarufu sana ni MQ9 pamoja na Bayraktar TB2. Hizi ni maarufu zaidi, zipo za aina zingine. Sasa usishangae kwa nini nimetaja MQ9 kwenye combat drone, lakini nimetaja pia MQ9 kwenye reconnaissance drone kwa sababu MQ9 ina capability zote mbili. Then kuna surveillance drone. Hizi zinakaa muda mrefu sana, zina kitu kinaitwa high endurance. Sifa zake kuu zinakuwa zina high altitude, zinaweza zikapaa juu sana, zinakuwa zina high endurance, zingine zinafika mpaka masaa 48 bila kushuka. Hizi kazi yake kuu ni continuous monitoring of an area of interest. Kazi yake huwa zinalenga sehemu maalum, zinaendelea kutuma real time feed kwamba kinachoendelea sasa hivi wanakiona. Kwa hiyo kinakaa pale kwa ajili ya kumonitor, kwa sababu ya kuangalia kinachoendelea sehemu husika kwa wakati husika. Zinatuma real time video feed, zinatuma taswira za video, zinafuatilia enemy movements, vikosi vya upande wa pili movement zake zikoje, tracking target, kufuatilia target. Vile vile zinafanya assessment ya damage after strike, kwamba baada ya mashambulizi, nadhani ushai kuona drone labda imeenda imepiga kifaru, alafu unaona kinachoendelea pale. Kwa hiyo ile drone iliyoenda kupiga kifaru ile ni suicide drone. Mara nyingi let's say unakuta ni Lancet. Alafu juu yake kuna surveillance drone ambayo ile drone inafuatilia mpaka ile drone inaenda inapiga kifaru, inalipuka, alafu wanaangalia damage imekuwaje baada ya ile suicide drone kufanya kazi yake. Sasa hapa kuna drones mbili in action. Kuna ya surveillance drone, alafu kuna kamikaze drone. Angalia hapa. Hii ni Lancet drone. Unaona hii hapa, hii ni TOW ya Ukraine. Imekuwa identified na surveillance drone. Hapa anajaribu kukimbia, na ndio maana tukasema kule nyuma kwamba advantage ya drone over artillery ni kwamba drone it's very effective dhidi ya moving targets. Kwa hiyo jamaa anajaribu kukimbia. Hii ni Lancet drone ambayo ni FPV, inaenda kulipua, lakini wamebadilisha engo. Unaona hii hapa. Sasa hapa wamebadilisha engo, wamehamia kwenye surveillance drone ambayo tulisema moja ya kazi zake, au tutakuja kusema huko mbele, moja ya kazi zake ni kufanya assessment after the strike, Kwa hiyo Lancet drone imekuja imeshambulia. Sasa hivi surveillance drone inatoa matokeo ya mashambulizi yale. Angalia sasa hapa inapigwa slow motion. Unaiona kivuli hichi hapa, unaiona hii hiyo inashambulia. Kwa hiyo ile ni one way ambayo ni Lancet drone au kamikaze drone. Imeenda imeshambulia, lakini juu yake kuna surveillance drone ambayo inafanya assessment ya baada ya mashambulizi. Hii hapa ni nyingine. Angalia jinsi umeona hii imefanyiwa mashambulizi, imeshambuliwa. Either sidhani kama ni drone inaweza kafanya mashambulizi makubwa kama kiasi hicho, lakini it's possible. So chochote kitakachokuwa kimeshambulia, kuna drone ambayo inafanya surveillance ya kuangalia aftermath ya destruction kilichotokea. Sasa hii ni kitu, hii ni MLRS, Multiple Rocket Launcher System, ambayo inarusha makombora. Imekuwa spotted na surveillance drone. Nadhani unaona inarusha makombora. Kwa hiyo surveillance drone inafanya real time monitoring. Na mwanzo kule tuliongelea kwamba kuna drones ambazo kazi zake ni kugundua mizinga ya maadui. Kwa hiyo hapa mzinga wa maadui umejulikana, huu hapa umeonekana. Surveillance drone. Kwa hiyo hapa isha relay information kwenye command and control center. Sasa huyu anakimbia. Surveillance drone inaendelea kumtrack. Unaona? Inaendelea kumfuatilia. Tayari kaishapigwa. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna FPV drone, most probably Lancet, imekuja ikamshambulia. At the same time kuna surveillance drone ambayo ilikuwa inaangalia na inafuatilia matokeo ya mashambulizi hayo. By the way, tushaongelea before, TV ni ndogo. Natamani kama atatokea sponsor yoyote ambaye atatuwezesha tupate TV probably nchi 70 75 kwa ajili ya kuweza kufanya coverage na analysis za visual, itakuwa ni bora zaidi. At the end of the day, it's your think tank DJ Smart 255. Lakini pia kuna logistical drones, kazi yake kupeleka mizigo au kuchukua mizigo. Hizi sijataka kuziongelea kwa sababu ziko very straightforward. Hizi nimetaja kategori kuu tatu za haraka haraka za aina za drone: reconnaissance drone, combat drone pamoja na surveillance drone. Na kuna baadhi ya drones ambazo zina capability zote. Sasa hiyo ni brief intro kwenda kwenye drone warfare. Ni utangulizi mwepesi mfupi kwa watu kuelewa drone warfare inavyofanya. Sasa nataka nikuoneshe implementation yake kwenye medani ya vita ikoje. So tuangalie jinsi gani ambavyo drone warfare ime-evolve. Hii ni structure ya military brigade. Ukiangalia kuna mechanized battalion, wana drones unit mbili. Ya kwanza ni artillery spotting and FPV. Artillery spotting ni drones or sometimes wao wanatumia teknolojia tofauti ya kuangalia mizinga ya maadui, cha kwanza. Alafu kuna FPV, first person view. Then unaingia kwenye assault brigade. Nao wana kitengo ambacho ni artillery spotting and bomb dropping, ambayo kazi yake ni kujua mizinga iko wapi pamoja na drones za kwenda kudondosha vilipuzi. Then kuna specialized drones units. Hawa wanazo nne. Cha kwanza ni artillery spotting and drones bopping, kazi yao ni kugundua na kutambua mizinga ya maadui. Then kuna artillery spotting and FPV vile vile kwa ajili ya kwenda, hizi FPV mara nyingi zinakuwa ni suicide drones. Then kuna drone bopping ambazo zinaenda zinadondosha mabomu. Alafu kuna artillery tank and vitu vingine. So sasa tuangalie upande wa surveillance, kwa sababu tushaongelea aina za surveillance, reconnaissance pamoja na strike. Tuangalie utaratibu mzima wa drone warfare unavyokuja. Cha kwanza kuna brigade headquarters ambao mara nyingi inakuwa ni kilomita 15 mpaka 25 kutoka front line or line of contact, sehemu ambayo kwenye mapigano. Alafu kuna drones unit mbili. Ya kwanza ni long range ambaye ndo zile long ambayo tuliongelea ni high endurance, high altitude, ambazo zinakuwa ziko juu sana, ambayo kazi yako ni reconnaissance pamoja na kulocate na kujua maadui wako wapi pamoja na surveillance. Ila kuna drone unit ya pili ambayo iko karibu zaidi. Hizi kutokana na kwamba ziko juu, Kuna baadhi ya zinakuwa na baadhi ya blind spot, especially sehemu ambazo zimekuwa kama camouflaged au kama ni ndani ya majengo au kama ni kwenye misitu. Ila kuna short range drones ambayo ni unit ya pili ambayo inaenda sasa, inachokifanya kwa hapo naona ni Ukrainian trenches na Russian trenches, wanagundua kama ni vifaru au units za maadui. Wakimaliza hawa wote, hawa na hawa wana relay information zinarudi kwenye brigade headquarters. Sasa brigade headquarters au mkubwa wa brigade ashapata information, inabidi afanye mashambulizi. Kutokana na information aliyoipata ataamua either atumie artillery. Artillery advantage yake kwanza ni range, ya pili ni vilipuzi vikubwa, ila disadvantage yake ni kwamba haiko vizuri, haiko effective kwenye moving targets, katika shabaha ambazo zenye kutembea kama magari au vifaru na vitu kama hivyo, ila iko vizuri kwenye stationary targets kama ni majengo au ni maandaki au fortified areas. Then ataamua kama target au information aliyopewa ni bora kutumia artillery au ni bora kutumia FPV au suicide drones. So kama ni FPV, advantage ya FPV ni kwamba iko very mobile na iko fast. Na tutakuja kuona video hapo mbele jinsi moving targets zinavyokimbizwa mpaka kulipuliwa. So hapa wakishaona watatumia moja kati ya mawili, either wanaweza wakatumia FPV drone ambayo ni suicide drone ikaja ikailipua hii, au wanaweza wakatumia drone zingine ambazo ni za kudondosha mabomu, ambazo zinadondosha mabomu then zinarudi. So cha kwanza tumeona reconnaissance, hivi tumeona kwenye attack. Sasa tuingie kwenye EW ambayo ni electronic warfare. Battlefield ime evolve sasa hivi electronic warfare au vita vya kielectronic. Hapa kuna drone operators ambao anatumia drone kwa ajili ya mashambulizi, ila kuna kitu kinaitwa electronic warfare system ambayo kazi yake ni kulinda, ambayo inakuwa na uwezo wa electronic capabilities ya kuzuia na kutengeza ngome ambayo of course inakuwa ni huwezi kuiona kwa macho yako, lakini inakuwa ina distance. So kama hii hapa ngome yake ni ndogo, ila kuna ambazo ni kubwa ambazo zina uwezo zaidi kwa ajili ya high value targets. Kwa hiyo unaona imetengeneza jamming dome. So inapotokea hii FPV ikiingia ndani ya eneo hili, au kwa lugha za mtaani ikiingia kwenye 18, kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikatokea. Kwanza, mawasiliano kati ya hii drone na pilot wake huwa yanakatwa, cha kwanza. Cha pili, inategemea kama EW inaweza ikaifry, ikaikaanga, ikaichoma components zake, hii ikaishia kuanguka. Kama operators wa EW warfare wako vizuri, wanaweza wakaihack na kuicontrol na kuishusha. Sasa hii ni moja ya layers ya electronic warfare au counter drone warfare. Tunaingia kwenye level ya pili. Kutokana na hiyo kwamba kuna EW electronic warfare zinaweza zikakata mawasiliano kati ya drone na operator wake na pilot wake, watu wame evolve. Wanachokifanya ni kwamba pilot anakuja na drone, anakaa nje ya eneo ambalo EW electronic warfare iko effective, then anafanya target acquisition, anachagua target gani ambayo anaitaka. So let's say tuchukulie amechagua hii hapa, ana lock, then anaiamrisha iende. Sasa kazi kubwa ya hii ni kukata mawasiliano kati ya drone na operator, lakini kwa vile hii ishapata target, haimuhitaji tena operator, ina uwezo wa kuja direct. Kwa hiyo kama hapo ukiingia kwenye babu ya pili, unaona inaingia ndani ya eneo hili, lakini kwa vile haihitaji mawasiliano au mwongozo wa pilot, inakuja and of course hii kuna baadhi ambazo zina manuva, inafikia target yake na kuilipua. Sasa hapa kunakuwa kuna mtanange kati ya electronic warfare pamoja na drone hii ambayo sasa hivi haimtegemei tena pilot. So kama electronic warfare iko vizuri, hata japokuwa hii drone haihitaji tena mawasiliano na pilot, huyu anaweza akaikaanga akafry na kuidisable. Au tumesema kama ana uwezo mzuri then anaweza akaihack na kuicontrol, ila iwapo atafeli kazi ya kuintercept hii, either kuidisable au kuicontrol, then drone ina asilimia kubwa sana ya kwenda kufikia malengo yake. So hii ni drone warfare, counter pamoja na offensive, na tunasema siku zote kuna moves and counter moves. Hivi ni vifaru ambavyo vimetengenezewa, watu wameadapt kuweka ulinzi dhidi ya drones. Kwa hiyo unaona kwamba Drones zilikuwa introduced, watu wameadapt, wamekuja na anti-drones cages kama hizi, na zingine huwa zinafunika kote huku. Kwa hiyo hizi hapa kwa watu ambao ni wataalamu wa kijeshi wanajua ni reactive armor. Zingine unakuta ni ceramic ambayo kazi yake kubwa ni kudeflect projectile. Sasa nataka tuangalie jinsi ambavyo sisi tunaweza kuadapt na kutumia drone warfare. Kwanza, vita vimebadilika sana na sisi wa Afrika tubadilike. Na cha msingi tunatakiwa kujua kwamba kuna teknolojia nyingi sana especially ya kivita ambavyo imetupita sisi kwa kiasi kikubwa sana. Vifaru vyetu sisi unaweza kuta ni first or second generation. Ndege zetu sisi unaweza kuta ni second generation or third generation, ni za kizamani sana. Equipment zetu nyingi sana sisi ni legacy, ni za kizamani kiasi kwamba nchi walizozitengeneza sasa hivi hawazitengenezi tena. Lakini drones ndo ina evolve sasa hivi, ndo muda ambao inaenda kuiva. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana sisi kuenda at least kuwa on par au kuwa wa kisasa kiasi kwamba hatujaachwa sana na nchi ambazo zimeendelea na zina budget kubwa zaidi. Mfano katika vitu ambavyo wa kwanza ambavyo nilivipa kipaumbele ni AI, artificial intelligence. Na nikasema hii ni evolving tech, ni teknolojia ambayo ndio inaibuka. Waafrika tuwe wepesi ku adapt kwenye AI, tusisubiri tukaachwa, tusisubiri kila siku sisi ndo tutumiwe hiyo teknolojia tuuziwe. Kuna baadhi ya AI ambazo sisi kwa sasa hivi stage ambayo ipo tunaweza tuka adapt.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS. The game has changed. Hapo kipindi cha nyuma niliongelea AI, artificial intelligence, ambayo ni akili bandia, na nikafanya episode nzima kuhusu ChatGPT. Kama hujaiona unaweza ukaingia kwenye
Sasa tuangalie drone warfare kwetu sisi zinatusaidia vipi. Cha kwanza ni force multiplier, yani zimebadilisha sana warfare. Mfano, badala ya kuwa na jeshi kubwa ambalo ni analog, nikisema analog ni kama yale masimu ya kizamani, sio smart, au ni kama zile redio za zamani za kuzungusha zile za kizamani, au ni kama gari ambao watu wa magari wanafahamu ni yale magari ambayo hayana umeme kabisa, kila kitu ni mechanical, inatumia carburetor kupeleka mafuta, steering ni ngumu, sio power steering. So unakuta tuna jeshi ambalo ni manual. Nikiongea hivi naongelea Waafrika. Asilimia kubwa ya majeshi ya Waafrika ni manual, ni old school. Ni wachache sana ambao wana kiwango cha kutosha cha jeshi la kisasa. So siongelee nchi yoyote specific, naongelea Afrika kwa ujumla in general. So badala ya kuwa na jeshi kubwa ambalo ni analog, to evolve kuwa na jeshi dogo but well trained, ambalo limekuwa trained vizuri, well equipped, limepewa vitendea kazi na vifaa vizuri, pamoja na kuwa na force multiplier, zitakava upungufu wa idadi. Sasa naomba nisinukuliwe vibaya kwamba idadi haina umuhimu. Hapana. Na moja ya kauli ambazo nazipenda kutoka kwa Stalin aliyekuwa rais wa Soviet Union anasema hivi, quantity has a quality of its own, kwamba idadi ina quality yake maalum. Waliuawa takriban wanajeshi milioni 20 wa Kirusi ili kuweza kuzuia jeshi la Hitler, na ni maarufu sana Kaliningrad, na wakaweza kumshinda Hitler. It was at a high cost, lakini ni kutokana na quantity, wingi wao. Na tumeona exactly the same. Marekani alitoka nduki Vietnam, walikuwa na mandege ya kisasa, walikuwa na vifaa vya kisasa, lakini wa Vietnam kwanza they were very smart kwenye guerrilla warfare, kupigana kwenye misitu, wakaja na mbinu tofauti tofauti ambazo ziliwatesa sana wa Marekani, lakini walikuwa wengi mno. Kila Marekani ikiwaua wanaendelea kuja, kila ikiwaua wanaendelea kuja. So quantity has a quality of its own. Kwa hiyo nimesisitiza vya kutosha ieleweke. Na ikumbukwe jeshi la Hitler na jeshi la Marekani ilikuwa ni better trained and better equipped. So quantity has a quality of its own. Na ndio maana kuna kipindi the best tank wanakuambia kifaru bora katika World War II ilikuwa ni T-55 ya Mrusi. Hitler akashangaa jinsi walivyokuwa wanazifyatua haraka. Akasema mtu angeniambia kwamba ninaweza nikafyatua vifaru vingi kiasi hichi ndani ya mwezi mmoja nisingemwamini. Lakini Warusi waliweza kuifanya possible, na hata moja ya mission zake alikuwa anataka kwenda kuharibu viwanda ambavyo vinazalisha hivyo vifaru. Sasa nakutolea mfano, mimi siku zote huwa tunaenda kwenye facts and logic. Mimi wanafuatilia sana mambo ya kijeshi, strategy, mistakes walifanya wapi, na nimefuatilia jeshi la Urusi kwa kiasi kikubwa. Putin baada ya kupigana vita vitatu akajifunza, akaona hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa tufanye. Alipigana Chechen War 1, jeshi la Urusi na ukubwa wake wote likala kichapo. Akapigana Chechen War 2, Ikatoka ngoma draw. Alafu akaja the 5 Day War, the Georgian War, walishinda, lakini ilionekana mapungufu mengi sana. Jeshi la Urusi lilikuwa ni kubwa na walikuwa na masilaha mengi zaidi, ila lilikuwa ni jeshi ambalo ni analog, manual, la kizamani. Walipata wakati mgumu sana, walishinda ila walipata wakati mgumu. Putin akakaa na majenerali wake akawaambia, tupunguze idadi ya wanajeshi ila tuboreshe jeshi tutakalokuwa nalo. Na katika vitu ambavyo unatakiwa ujue, hakuna kitu muhimu na hatari kwenye jeshi kama vikosi kushindwa kucoordinate na kufanya kazi pamoja. Military command structure ni muhimu sana. Hata mwanzo vya vita hivi ya Urusi na Ukraine, Urusi ilipata shida sana kwa sababu Air Force ilikuwa inapigana kivyake, infantry ilikuwa inapigana kivyake, coordination ilikuwa ni dhaifu, na ndio maana kuna baadhi ya maeneo walikutana na changamoto wakala kichapo, ikabidi wa withdraw baadhi ya maeneo ikiwemo Kharkiv. Jeshi la Ukraine lilikuwa very well coordinated na well trained, na walikuwa wana ISR bora, na ndio maana kuna baadhi ya maeneo ambayo walitangaza ushindi dhidi ya jeshi kubwa na lenye uwezo la Urusi. Kwa sababu gani? Coordination ya vikosi au branch tofauti tofauti ya kijeshi ilikuwa ni dhaifu. Baada ya kusoma mchezo, kwanza Putin akamchagua Sergei Surovikin, akafanya kazi nzuri sana ya kuleta coordination ya matawi tofauti tofauti ya jeshi la Urusi, na hapo ndo mafanikio ya jeshi la Urusi yalipoanza kuonekana Ukraine. Then akaimove Surovikin alikuwa anasimamia SMO, Special Military Operation, yani kinachoendelea Ukraine. Alafu akaitoa kwake akaileta kwa Valery Gerasimov ambaye ndo mkuu sasa wa majeshi wa Urusi, akasimamia the entire operation. Na ndo maana unaona sasa hivi baada ya kujifunza hivi vitu ya command and control na coordination za branch tofauti tofauti, Urusi wamekuwa very effective. So point yangu ni kitu gani? Uwe na jeshi kubwa analog halina mawasiliano kati ya branch tofauti tofauti, kwa asilimia kubwa sana naweza nikakwambia utakula kichapo kutoka kajeshi kadogo which are well trained. Na ukitaka kuona mfano, nenda kaangalie movie kama 300. 300 inakuonesha kwamba idadi na equipment is not everything. Ukiwa na smart strategist, watu ambao ni wataalamu wa strategy, alafu ukawa una brave, una watu ambao ni kwanza ni wazalendo, alafu ni mashujaa, hali inakuwa ni tofauti.
Spartans! What is your profession? You see, old friend, I brought more soldiers than you did.
Mfano wa wao ni wa Chechnya walichowafanya jeshi la Urusi. So tangia Putin alipofanya mabadiliko hayo ya kwenye command and control, Urusi performance yake imekuwa inasonga mbele, ilikuwa imezaa matunda makubwa sana. Na hapa kuna kitu kidogo nataka nikiaddress. Watu wengi wanasema oh, jeshi la Urusi na ukubwa wake wote bado mpaka miaka miwili na nusu hawajaweza kuishinda Ukraine ambayo ni ndogo. Nimeanza mwanzo nikasema Ukraine ni sura, anayeongoza hivi vita ni Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Poland na washirika wao wa Uingereza. So Mrusi apigani na Ukraine. Angekuwa anapigana na Ukraine hivi vita vingekuwa vimeisha ndani ya mwezi mmoja, maximum mitatu. Cha pili, unatakiwa ujue doctrine, mifumo au falsafa za kivita. Marekani huwa ana kitu kinaitwa shock and awe. Anataka akiingia atandike, ashushe mabomu, vifaru viingie, yani vurugu kila kitu, ndani ya mwezi mmoja miwili kamaliza vita. Lakini Urusi ni master wa war of attrition. War of attrition ni kwamba mnapigana mpaka mmoja kwamba unaishiwa nguvu, unashindwa hata kunyanyuka. Sasa hii ina advantage na disadvantage. Vita siku zote wana gharama, unapoteza watu, lakini advantage yake ni kwamba ukimaliza hivi vita, adui wako anakuwa ni nyanga nyanga, kwa sababu kapigana mpaka nguvu yake ya mwisho. Unajua, let's say kwenye boxing, round ya kwanza tukiweza kumpiga mtu knockout akaanguka, akahesabiwa kuonekana umeshinda. Baada ya pale anaweza akarecover within let's say sekunde 30 au dakika moja. Mkiamua muendelee kupigana, anaweza akaendelea akapigana na akakushinda. Lakini ukipigana na mtu mpaka raundi ya 8, ya 9, ya 10, mkapigana ukamchosha akawa taabani, yule mtu ukimmaliza akinyanyuki tena. Na ndo hicho tulichokiona kwenye Rumble in the Jungle, vita kati ya Muhammad Ali na George Foreman. Muhammad Ali alitumia strategy hii ya war of attrition, alimwacha Foreman akatumia nguvu zake zote, akamuexhaust.
Ilivyokuja muda wa kumaliza, yani show ilikuwa nyepesi, jamaa alivyoanguka hakurecover. And the rest is history. So hivi vita vinawaumiza sana washiriki wa Ukraine, uchumi wao umeathirika, majeshi yao, kasi ya kumanufacture, kutengeneza silaha na matumizi visipoendana, inamaanisha matumizi yako yakiwa ni makubwa na uwezo wako wa kutengeneza, itafikia kipindi magala yako au stockpile yako au hazina yako itapungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ratio haiendani. Na huu ndo uhalisia ambao upo sasa hivi. Na ndio maana sometimes wakuta mara wanamtumia cluster munition, sasa hivi anatumia thermite na baadhi ya vitu vingine ambavyo kwa kawaida huwa havitumii au vingine vimepigwa kabisa marufuku kutumiwa. So hapo tumeongelea, nimegusia kidogo doctrine ya kivita, falsafa ya kivita, umuhimu wa command and control especially kwenye coordination ya different branches of military. Kwa hiyo kuwa na jeshi dogo ambalo liko well trained, limetrainiwa vizuri, well equipped, limepewa vitendea kazi vizuri, liko well integrated, ambalo lina mwingiliano mzuri na branches zingine. That is modern warfare. Hivyo ndo vita vya kisasa na jeshi la hivi linakuwa very effective. So badala ya kuwa na jeshi let's say milioni 1 ambao ni analog, unaweza ukapunguza jeshi ukawa na wanajeshi 600,000. Ni mfano jamani, ambao wako well trained, well equipped, mkakava mapungufu yao kwa kutumia force multiplier. Sasa mkiwa na wanajeshi 20 ambao wako well trained, wako well equipped na wana force multiplier, wanaweza wakakalisha wanajeshi 200 ambao ni analog, na mifano iko mingi sana. Na ukitaka kuelewa hii vizuri, mfano huu ninaokuambia, nenda katafute movie ya Tom Cruise inaitwa The Last Samurai. Utaona kipindi ambacho jeshi la mfalme halikuwa well trained, likapambana na samurais, matokeo yake ikawa ni aibu. Then baada ya kuwa well equipped, wakapambana na watu ambao ni mashujaa ambao ni samurai, alafu wakawa na force multiplier, na ndo kilichoamua vita, Gatling gun, which is a force multiplier. So nenda katafute The Last Samurai ya Tom Cruise, bonge moja ya movie. Sasa naomba tuangalie implementation ya teknolojia ya drones. Drone ni moja ya force multiplier nzuri sana, kwa sababu hata let's say kwenye Overwatch mnahitaji kuweka wanajeshi ambao wanalinda usiku. So uwezo wa mwanajeshi kukava au kuona unakuwa limited, lakini unaweza kuwa na drones ambazo zinafanya surveillance eneo kubwa. Kwa hiyo mwanajeshi mmoja akafanya surveillance ya eneo kubwa sana. Ni mfano mmoja wa force multiplier. Sitaki kuingia sana kwenye military combat kwa sababu nimeongelea, nataka tuangalie kwenye security agencies zingine. Nadhani vikosi vya polisi, usalama wa taifa, riot police, high delegate protection details, convoys, ila pia domestic wawe na drones. Naomba nichambue kidogo. Police intelligence inabidi iwe nazo drones. Human intelligence is still irreplaceable. Huwezi, siamini kwamba unaweza hata kuwa na AI, huwezi uka replace human intelligence. Intelligence ya kibinadamu Mungu ameiumba na itabaki kuwa ni amazing. Lakini kuna sehemu ambazo zina mapungufu yake. Kuna situation ambazo human intelligence sio chaguo bora. Mfano, mnafuatilia mtaa wenye vibaka, ikiingia gari au akiingia undercover, either wanaweza wakashtukiwa au wanaweza wakadhuriwa. By the time watu wanakuja kureact, kukawa tayari kuna madhara yametokea. Tuchukulie Panya Road, ile mitaa yenye hawa Panya Road au wahalifu au vibaka, Police Command Center inaweza ikawa hata mtaa wa 5 kutokea eneo la tukio, wakatuma drone kufanya reconnaissance pamoja na surveillance, kuona watu wanatokea wapi, wanatokea njia gani, wanajificha wapi, kwenye kichaka gani, wanajibanza maeneo gani, wako wangapi, wana silaha gani, wanatumia formation gani. Unajua hata vibaka wana formation zao. Anaweza akatokea mmoja huku mbele au wawili au kanani, kumbe huku nyuma ametokea mwingine au akakuzingira. Tumeona wengine wanatumia bisibisi ambayo ni rahisi kuificha, wengine wanatumia mapanga ambayo sio rahisi kuificha. So kuna silaha tofauti tofauti wanazotumia, kuna formation tofauti tofauti wanazotumia, kuna maeneo tofauti tofauti wanaojificha. So recon pamoja na surveillance, inapofika muda wa kutake action, mnakuwa well informed bila kuhatarisha maisha ya askari, kwa sababu anaweza akaenda askari ameivaa kawaida, wakamvamia, wasimpe hata nafasi ya kujitetea, wakamchoma bisibisi au wakammwagia tindikali, au kabla hata kushtukia umempiga kichwani ili kumpoteza fahamu, then wamnyang'anye vitu. So tayari anakuwa ashahatarisha maisha yake. Mfano mwingine, tunasikiaga kwamba kuna bandari za magendo, watu wanashusha mizigo.
Sasa sehemu kama hizi akitokeaga mtu ambaye hajulikani, watu fasta wanakulaga kona. So haina haja hata ya kwenda pale, mnatuma drones, kwa sababu kuna drones hizi ambazo ni za kawaida wanatumia watu kama kina DJI na nani, zinaenda mpaka kilomita 8, zina uwezo wa kupaa mpaka kilomita 1 juu hewani. Zipo ambazo zina lens 3, zina telephoto, zina wide na zina kawaida. So mnatuma drone, inafanya kazi ya kusoma mchezo and you take action. Au mko kwenye hot pursuit, mnamkimbiza mhalifu. Kwa sasa hivi inatumika human eye view. Jamani, msishangae, sisi wengine hatunaga studio, kwa hiyo tunarekodia, ndio maana mnasikia vitu vingine kama hivyo.
So police, kuna umuhimu sana wa kuwa na drones. Kuna scenario tofauti tofauti ambayo drone inaweza ikatumika. Mojawapo ni kwenye pursuit, unapomkimbiza mlengwa. So currently kuna kitu kinaitwa eye contact. Unapomkimbiza unamuona alipo. So currently tunafanya kitu ambacho kinaitwa human eye view kwa kumuona. So unamkimbiza kwa kadri ya kumuona, na ndio maana kwenye either kwenye intelligence au kwenye vitu, kwenye operations kama hii, command center itakuuliza, do you have eye contact? Je, unamuona na macho yako? Au kama ni drone wanauliza, do you have a visual? Je, unaona? Sasa disadvantage ya hii pursuit za aina hii ni kwamba human eye view ni direct, engo yake ya kuona ni kwa chini. Sasa mfano hii ni human eye view, na hii imechukuliwa kwenye cam, body cam ya polisi wa Marekani, anamkimbiza huyu. Kwa hiyo hii ni human eye view kwenye pursuit, on foot pursuit, kumkimbiza kwa mguu. Hii hapa ni mfano mwingine, anamkimbiza. So hapa kuna eye contact, na huu ni mfano mwingine. Sasa disadvantage ya hii ni kwamba iwapo anaikimbizwa yuko faster zaidi, akaingia kwenye kona yoyote ukapotea eye contact, then hapo ni patapotea, unaweza ukampata au unaweza simpati. Sasa angalia advantage ya kuwa na bird's eye view au aerial view au kwa kutumia drone. Kwa hiyo hapa drone inaona kwa juu, unapata bigger view kwa sababu ile ukiwa chini unaona usawa wa macho, lakini hapa, kwa hiyo hata huyu akikimbia, mfano akijificha hapa nyuma unaweza ukamuona, lakini kama ulishapoteza contact, akijificha hapa au nyuma ya hii au nyuma hii akaingia ndani ya gari, hujui kaenda wapi. So ni moja ya advantage ya kutumia drone kwenye pursuit. Sasa upande wa riot police, drone is a very effective force multiplier. Hapa tuna human eye view, usawa wa macho ya binadamu kuona eneo la maandamano. Sasa ukituangalia, tusichukulie sisi, huyu hapa tayari ameshani block, kwa hiyo kuna blind spot hapa. Kama mbele yake kuna watu wanafanya uhalifu, mimi tayari sioni. Na huku jinsi walivyojipanga tayari kuna blind spots. Hiyo ndio disadvantage ya human eye view. Tuchukulia watu wa mbele hapa wamejipanga, alafu nyuma kuna watu wana silaha wanajiandaa kufanya mashambulizi, then probability ya hawa kuwazuia wale inakuwa ni ndogo sana. Sasa hebu tubadilishe, tuangalie kwenye bird's eye view. Hawa ni watu ambao kwenye maandamano. So ukiangalia kwa drone unapata a much better picture. So tuchukulie mfano hawa watu wana silaha hawa waliokaa hapa. Ukiwa na drone unaweza ukawaona na ukawamonitor, lakini ukiwa hauna drone unatumia human eye view. Mfano ni huu hapa, unaona hao walivyofunika, wameweka miamvuli na hao wameweka miamvuli na wameweka miamvuli. So huku kuna harakati zinaendelea, polisi wakiwa huku hawaoni past hii, yani uwezo wao wa macho wa kuona ni hapa. So kama hapa kuna watu ambao wana vilipuzi, wana silaha, wana chochote, au kuna uhalifu unaendelea hapa, hawawezi kuona kwa sababu wamekuwa blocked hapa. Kwa sababu gani? Hii ndio inakuwa view yao. Lakini ukiwa na drone unapata this kind of view. So kama ni maandamano na vitu kama hivyo. Sasa ni kuonesha advantage nyingine ya kuwa na drone. So this is a busy area. Hii ni drone is a very good force multiplier. Mtu mmoja una uwezo wa kuona eneo lote hili hapa kwa kutumia drone. Hii ni drone ambayo ina night vision. Huyu ni mahalifu kakimbia, alafu amekuja akajificha hapa. Isingekuwa drone kulikuwa kuna asilimia kubwa sana wasiweze kumuona, lakini drone imeweza kumuidentify, kwa hiyo amekamatwa huyu mhalifu. Sasa
Sasa hii hapa ni drone ambayo inafanya surveillance, iko mbali, inaangalia kinachoendelea. Hii nimetoka katika website ya mapolisi wa mbele. Kwa hiyo wanafanya monitoring kinachoendelea hapo. Kwa hiyo kama ni uhalifu, ni silaha, ni mtu kauawa au kashambuliwa, chochote unaweza ukafanya monitoring kwa kutokea mbali. Sasa iangalie hii picha vizuri. Haya yalikuwa ni maandamano, na of course watu wanaandamana chini, ila hii unaona hii mishale hii nitakuja kukuonesha. Unaona haya ni mawe. Kuna watu walikuwa wamejipanga wana mawe na yalikuwa ni maandamano. Kwa hiyo ukitokea machafuko, polisi wakija watapigwa na mawe kutokea juu. Hivi vitu bila drones usingeweza kuona. CAA riots, drone camera identify 57 houses with stone on the roof. Drone imeweza kugundua nyumba 57 zikiwa zina mawe juu. Sasa hebu fikiria, polisi mko chini, mnapambana na watu wa chini, alafu mnashambuliwa na juu. Na siku zote elevated position ina advantage. Alafu tukiacha tu katika idara za kiusalama za kiserikali, makampuni binafsi inabidi yaanze kuadapt na kutoa huduma za drones kama vile wanavyotoa huduma za mbwa. Inaweza kuwa ni special cases including high risk situations waka provide drones, au let's say watu wanapakua mzigo kila siku, watu wanaletaga mizigo, wanahitaji kufaulisha kutoka kwenye container kuingiza either kwenye magari mengine, kwa sababu magari makubwa huwa kuna baadhi ya barabara yaruhusiwi kufika, au wanashusha kwenye godown, na hapa huwa wanaibiwa sana. So kunakuwa kuna huduma ya drones ambayo inafanya surveillance and monitoring muda wote, kwa sababu huwa kuna huduma za ulinzi wakati wa hizo situations. Drones pia inaweza ikatumika kwa ajili ya kufanya surveillance and monitoring wakati huo. Vile vile walinzi wa borders, mipaka. Serikali haiwezi kuajiri askari wengi wa kutosha kulinda mipaka. Mipaka unakuta ni maelfu ya kilomita. Drones zinaweza kukava eneo kubwa sana kwa gharama ndogo, na ni force multiplier kubwa na bora na cost effective. Na kuna matumizi mengine mengi hapa, nimeongelea tu kwa ufupi ili kuangalia jinsi gani ambavyo tukaangalia drones tunaweza tukazi incorporate vipi katika matumizi yetu. Sasa tunakuja kwenye acquisition. Ukienda kwa Mchina, by the way, nchi ambayo inaongoza kuwa na drones ni Mchina. Anazo aina nyingi sana, sema tu hajazitumia kwenye vita. Na anazo za vita, anazo za umwagiliaji, tumeona ambazo zinatumika kwenye umwagiliaji, kwenye farming. Ila sisi tunadili kwenye upande wa security and intelligence. So ukienda kwa Mchina anakufanyia configurations unavyotaka wewe na kutokana na mahitaji yako. Unataka iwe na night vision, iwe na kamera ambazo zinaona usiku kwenye giza. Unataka iwe na high resolution camera kwa sababu ya reconnaissance. Unataka iwe na thermal imaging. Unataka iwe na long endurance. Unataka iwe na payload delivery. Unataka iwe na speaker uweze kuongea na wahusika. Kila unachokitaka ukienda kwa Mchina anakutengenezea. Ni kwa miaka mingi sana tumekuwa nyuma kiteknolojia, ila drone ni teknolojia ambayo ilikuwepo kwa muda sasa, ila ndo imemachua vizuri na inazidi kuevolve. Tuna nafasi ya kutokupitwa sana kwenye hii teknolojia ya drones, na ni force multiplier nzuri sana na ni cost effective. So Waafrika inabidi tuwe wepesi kuincorporate, tusiwe kila siku sisi ni wakupitwa na kusubiri kuletewa, na ni fursa nzuri sana ya ajira. Vyuo kama Mlimani, UDOM, Tumaini, DIT, VETA. Mfano kama VETA asilimia kubwa wana vyuo sehemu tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nimesoma VETA, nimesoma electronics Chang'ombe, nimesoma electrical installation Tanga, na nilipasi vizuri sana tu, na ndio maana upande wa tech nakuwa nikiongea kitu nakijua kwa sababu nilisomea, then nikajiongeza na mimi mwenyewe. So VETA wanazo sehemu nyingi. Alafu hivi nimetaja baadhi, naamini kuna vyuo vingi sana Tanzania ambavyo ni vya kiserikali lakini ambavyo ni private. So wana nafasi kubwa sana, pamoja na mamlaka husika zianzishwe kozi za commercial pilots wa drones, ila pia security pilots, jinsi ya kufanya surveillance, ni vitu gani vya kunotice, vitu gani vya kuzingatia unapofanya surveillance kwa ajili ya security. Watu wafundishe piloting for surveillance, watu wafundishwe piloting for reconnaissance, watu wafundishwe piloting for monitoring, ila pia wafundishwe piloting for high speed pursuit, kwamba mnamkimbiza mtu, iwe ni gari kwa gari. Unajua drones zina advantage ya kasi kuliko magari kwa sababu zinaenda in a straight line. Ila pia mitaani Huyu kaingia kwenye chocho hili, katokeza huku, tokea huku. Kwa hiyo ni hot pursuit or high speed pursuit. Inatakiwa ina kozi yake maalum ya jinsi ya kuendesha this kind of pursuit or piloting kwa ajili ya matakwa haya. Ila pia vikosi vya usalama vifundishwe counter drone warfare. Nikimaanisha nini? Hizi tumeongea kwa sababu ya kujiwezesha sisi wenyewe, ila tuwe tuna uwezo wa kukabiliana na maadui either wa ndani ya nchi au wa nje ya nchi ambao pia wana capabilities za drones. Mfano, vikosi vyetu vikienda kulinda amani katika nchi tofauti tofauti, especially nchi ambazo zina rasilimali kama Kongo na nchi zingine ambazo zina madini, kule wanaenda kukutana na PMC, Private Military Contractors, yani wanajeshi wa kukodi wale ambao unaweza ukaenda kukutana na watu kama Wagner, mnaweza mkakutana na watu kama Blackwater na wengineo ambao wao wanatumia high tech, wana jammers ambazo zinaweza zikajam hizo drones, wana scanners ambazo zinaweza zikascan mna transmit kutokea wapi, wana uwezo wa interference, wana signal jamming, wana signal scanning, wana kitu kinaitwa EMP, electronic magnetic pulse. Hizi ni bomu ambazo zikilipuliwa sehemu zinakaanga vifaa vyote ambavyo ni vya electronics. So inabidi vikosi vyetu viwe tayari for the future ambayo ni drone warfare. So tuwe tuna capability ya kutumia hivi vitu, lakini pia tuwe na capability ya kupambana na maadui ambao pia wanazo hizi capability. Na uzuri wa nchi yetu, mfano Tanzania, huwa sisi tukogo neutral, we don't take sides, na ina advantage zake nyingi. Tunakuwa tuna mahusiano mazuri na nchi tofauti tofauti, so tuna nafasi kubwa ya kuomba hizi nchi zikatutrain na kutuelekeza katika hizi drone warfare, offensive pamoja na defensive capability. Ila pia cha msingi sana, bila kuacha kuwa na uwezo wa kupigana bila hizi tech, kwa sababu kuna sehemu ambazo tech haiwezi kufanya kazi, so ukitegemea sana tech utaishia kufa. Kuwe kuna training za kupambana without technology, na ndio maana unakuta makomando wanatumiaga vitu kama compass, GPS na vingine, lakini wako trained. Sometimes wanatupwa sehemu ambao hawajui wako wapi, hawana any instrument, ila wametrainiwa kuangalia jua, kuangalia mwezi, kuangalia nyota, ili kusoma, kujua wako wapi na waende vipi, kuweza kusurvive, kujua miti gani ambayo unaweza ukapata maji. Ukiona eneo hili unajua kuna wanyama gani ambao ni wakali au sio wakali. Kuna wanyama ambao ukiwaona unajua kuna maji karibu. Kuna lot of trainings ambazo special operations or special forces au makomando wanapewa, wanaweza kusurvive bila kuwa na teknolojia. So pamoja na modern warfare, lakini pia tuwe tuna capabilities za kuweza kupambana bila kuwa na teknolojia. Alafu cha msingi na cha muhimu kabisa, kuwe kuna regulations, kuwa kuna sheria kuzuia matumizi mabaya ya drones, kwa sababu kama vile ambavyo watu wa usalama wanaweza wakavitumia kwa sababu ya faida, lakini wahalifu pia wanaweza wakazitumia kwenda kufanya scouting au uchunguzi ya maeneo tofauti tofauti kwa sababu ya uhalifu. So kuwe kuna regulations na maeneo yote ambayo ni sensitive, kuwe kuna geofencing, watu wa tech wanaelewa ninachokisema, kuwe kuna jammers ambazo zinazuia, and tuangalie ili swala la drone warfare, this is the future. Nimeongea tu kwa ufupi, lakini capabilities na uwezo wa drones hauna mipaka. Tumekuwa tuna cover kwa kiasi kikubwa sana vita vya Ukraine na maeneo mengine. Kuna mengi sana ambayo tunatakiwa tujifunze. So nimechukua kipengele kimoja cha drone warfare na nikasema nikiimplement katika matumizi yetu yaweze kutufaa. Lakini pia mfano defensive lines walizozitengeneza Urusi kuzuia counteroffensive ya Ukraine, I say ile ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakistudy kwa ukubwa sana, and vikosi vya nchi zetu za Kiafrika zinatakiwa zistudy jinsi ya kuimplement kutokana na jiografia na mipaka na maeneo ambayo hiyo nchi ipo, just in case imetokea kuna vita kati ya nchi moja na nyingine, jiografia na maeneo ambayo either kama unaweka dragon's teeth, unachimba au unaangalia hapa tuna advantage ya milima, kwa hiyo kuna baadhi ya vifaa haviwezi kuenda, post zinakuwaje. So kuna vitu vingi sana ambavyo tunajifunza katika vita kule, tuangalie jinsi ya kuviimplement alafu kujiandaa in advance. At the end of the day, haya ni maoni yangu binafsi, huenda nikawa nimekosea vitu vingi. Siku zote mimi ni mwanafunzi wa elimu ambao unaweza ukanirekebisha, utanirekebisha, ambaye una cha ziada, ambao una cha ziada, ambao unataka kuongezea, tukutane kwenye comment section. Nini maoni yako? It's your take. DJ Smart 255 hapa hapa SnS SnS. By the way, tushaongelea before, TV ni ndogo. Natamani kama atatokea sponsor yoyote ambaye atatuwezesha tupate TV probably nchi 70 75 kwa ajili ya kuweza kufanya coverage na analysis za visual, itakuwa ni bora zaidi. At the end of the day, it's your think tank DJ Sma 255. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Ila kama ungependa kuona makala ya ziada kwa wingi, gharama ni nyingi, endelea kusupport. Kwa kweli inabidi harakati zingine pia zifanyike ili mambo yaende. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Ila kwa sasa hivi nitapotea kwa muda kwa sababu naandaa makala ambayo nimekuwa naahidi kwa muda mrefu na itachukua muda mrefu. Mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko. Ni makala ambayo nadhani hakuna makala ambayo nimewahi kuchukua muda mrefu na kuchimba, na sofa nimejifunza vitu vingi, na natamani na nyinyi mjifunze kujua historia kati ya Waislamu, Wakristo na Wayahudi na Palestina ilikuwaje kabla na hapa kati, tangia Nabii Ibrahim, then ikaja Nabii Musa alayhim salam. Kuna matukio ya kihistoria ya kimaandiko na kuna matukio ya kihistoria ambayo yameandikwa na wanahistoria kuanzia Ottoman Empire, Byzantine Empire, kuanzia Nebuchadnezzar, tunaenda all the way Babylonian ambao sasa hivi ni Iraq. General Titus alivyobomoa, kulikuwa kuna makabila 12 ya wana wa Israeli, yale 10 yakaondoka, yale mawili ya kwapi. Tutacover the Crusaders War, tutacover the Spanish Inquisition 1 na ya pili, na aina za Majews yote. Itanichukua muda, lakini ni makala ambayo najifunza na naandaa material. Natamani sana watu muyasikie na mujifunze, so naomba mujiandae, ila hakikisha una open mind, kwa sababu mtasikia vitu ambavyo hamjawahi kusikia. Mimi mwenyewe nakutana na vitu ambavyo sijawahi kuvisikia wala sijawahi kuviona, ila nakusanya hizo materials, zitanichukua muda. Kwa hiyo tuombeane Mungu nipate kuvimaliza kwa ukamilifu ili nivilete kwenu wote tufaidike na elimu hii. Fuse, Facts and Logic, kisima cha kubadilisha mentality za watu. Na Fuse ni jukwaa la majadiliano. Napenda sana kusikia na kusoma maoni yenu kwenye comment section. Kwa wana Fuse wa YouTube tukutane hapa kwenye comment section, na kama kawaida napenda kujua unasikiliza kutoka wapi. Usisahau kulike makala haya. Ukilike inawezesha algorithm ya YouTube iweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama mnavyofahamu, Fuse ina gharama zake za kiuendeshaji na support yenu inatuwezesha kuleta facts and logic. DJ Smani nashukuru na na appreciate, usiache kusupport. Namba yetu ni hii hapa, na naomba uzingatie hii namba haipokei simu ya kawaida wala simu za WhatsApp wala SMS za kawaida. Inapokea message za WhatsApp tu. Kwa hiyo usipige simu ya kawaida, usipige simu WhatsApp, usitume SMS kwa sababu hazitojibiwa. Tuma WhatsApp message tu na utajibiwa. Ila kwa wanaopenda kukutana na wenzao wenye interest na mapenzi ya geopolitics, kujadiliana, kubadilishana mawazo, kuna WhatsApp group letu la Fuse Discussion, kuchambua, kudiscuss kwa heshima na lugha za kistaarabu, kubadilishana mawazo. Na anayependa kujiunga, utaratibu ni kama ufuatavyo. Kuna mchango wa shilingi 6,000 kwa ajili ya miezi mitatu. Hii ni support na sio malipo, ni mchango wa kuiwezesha Fuse na pia ni mchujo wa kupunguza mamluki. Ukitaka kuungwa, tuma message ya WhatsApp kwa namba hii na utapokea ujumbe wenye utaratibu wa vigezo na masharti ya group. Lakini pia kwenye group huwa kuna video ambazo ni exclusive, ambazo huwa hazipatikani sehemu nyingine yoyote wala haziruki YouTube, zinapatikana kwenye group peke yake. Kwa hiyo kwa members wa group hivi ni vitu ambavyo wanakuwa wanavipata pale. Ila kama hutaki kujiunga kwenye group na unataka kuwa unapata updates na taarifa ya kila video mpya inapotoka, basi kuna Fuse WhatsApp channel. Kila video huwa ikitoka huwa tuna post link kwenye Fuse WhatsApp channel. Kwa hiyo Fuse WhatsApp channel ni tofauti na Fuse group. Fuse WhatsApp channel ni kwa ajili ya link tu ya kila makala yanapotoka, lakini Fuse Discussion Group ni kwa ajili ya majadiliano pamoja na kubadilishana mawazo. Na kawaida kwenye kila makala ya Fuse ninayotoa huwa nakuja na post link ya Fuse WhatsApp channel. Kwa hiyo ukiona ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye Fuse WhatsApp channel. Ila wengine tuendelee kukutana hapa hapa SNS, na kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanapata shida jinsi ya kupata makala kwa pamoja ya Fuse. Ukitaka video zote za Fuse sehemu moja, Utazikuta hapa kwenye playlist za Fuse hapa SNS. Kuna playlist tofauti tofauti, kuna Fuse Military, kuna Fuse Tech, kuna Fuse X-Files, kuna Fuse Ndinga, kuna Fuse Afya. Hizo ni baadhi ya playlist za Fuse. Ingia SNS YouTube channel, bonyeza logo ya SNS, nenda kwenye playlist. Utaziona playlist tofauti tofauti. Ukiscroll utakuta playlist za Fuse na ndani utakuta kuna video zote za Fuse kwenye sehemu moja. Vile vile tumeanzisha utaratibu wa kujadiliana kwa sauti ambao tunapatikana kwenye Twitter o aka X MySpace. Kwa hiyo unaweza ukanifollow kwenye Twitter DJ Smart 255. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Smart.